Mchungaji, leo tupo naye Mchungaji Ndacha. Kumekuwa na lundo la vijana wengi sana ambao wanaamini kwamba ili uweze kupata pesa lazima uingie kwenye chama cha Freemason. Nimeweza kufanya research nikaona kwamba vijana wengi wanataka mafanikio ya haraka. Tatizo liko wapi? Wewe kama mchungaji nadhani utakuwa umelifahamu.
Kidogo wacha nione kama nitapata andiko liko hapa. Biblia ingawa kuna watu ambao wanaichallenge, Biblia ina majibu ya kuridhisha, na kile ambacho watu wanafaa kujua ni ya kwamba utajiri Mungu anapeana, na kama Mungu anapeana utajiri, utajiri ambao Mungu amekupea ni wa maana sana.
Okay.
Lakini kutafuta utajiri wa haraka utaisha tu kwa haraka, na hilo andiko ndio nataka kulitafuta hapa. Kuna andiko na
Taka utajiri wa haraka utaisha kwa haraka. Ukitaka utajiri wa Mungu unachelewa kuisha, lakini pia unachelewa kuupata.
katika hapa Suleimani katika kitabu cha Methali 30 mstari wa 8 anasema, niondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri, usinilishe chakula kilicho kadiri yangu, nisije nikashiba nikakukana, nikasema Bwana ni nani, wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Mungu wangu. Kwa hivyo mtu ama vijana wanatakikana kuridhika ni utajiri mkubwa. Kuridhika ni utajiri mkubwa. Na Mungu unapochuma kidogo kidogo, unapochuma kidogo kidogo, na ukaweza kukigawa kidogo, unaweza ukakigawa kingi. Kwa hivyo kuna utajiri wa Mungu wa kukupeleka pole pole na ukafanikiwa na ukakaa katika uzee wako, kama ni watoto ukalea ukamaliza. Lakini kuna utajiri wa moja kwa moja. Kwa mfano, kuna mtu ambaye anakabidhiwa pesa mara moja, unapata ya kwamba amekufa. Pale Kenya kuna wengi ambao nimewaona kwenye mitandao ya kijamii. Unapata mtu anasemekana ni tajiri tu akiwa kijana.
Ameibuka vu.
Ameibuka tu ghafla akaja na mapesa mengi mengi. Hakuna hata mmoja anamaliza miaka kadhaa. Tunawazika tu.
Mingi sana, ametoboa mingapi? 5 au 10?
Unapata ya kwamba mtu amekaa miaka 10, mtu amekaa miaka 12, katika huo ujana wake anakufia hapo hapo tu. Unajua kuna matajiri, mtu ambaye ni tajiri na huwezi kujua ni tajiri, kwa maana ule utajiri wake haumharibu akili. Anaweza kukaa na kuridhika na akakaa tu maisha yake ya kawaida. Lakini kuna mtu ambaye akipata ule utajiri anataka gari akibishe bla bla. Sasa kwa mfano kuna wale wanakimbia, anakimbia bila michezo ya kukimbia, unapata ya kwamba amepewa milioni za pesa. Kule Kenya kuna mwingine alikuwa anaitwa Wanjiru.
Wanjiru.
Hata hizo pesa hakukula. Zilikuja baadaye kukuliwa na pengine na bibi yake ama watu ya ule wa marathon.
Wale marathon au? Okay.
Unaona, kwa sababu pesa hizo zinapokuja ameingia katika ulevi. Unaona zinamuua.
Okay.
Sasa hiyo, huo utajiri si wa Mungu, huo ni utajiri wa shetani. Maana shetani kazi yake ni kuua. Kwa hivyo wale vijana, kulingana na ile swali ulioniuliza, wale wanataka kuingia Freemason ndio wapate utajiri, wanatakikana kujua ya kwamba wanatafuta kaburi. Pesa watazipata lakini hata hawatazikula. Watakufa tu. Lakini kama watafuata utajiri wa Mungu, Mungu anasema fanya kazi, nitabariki kazi ya mikono yako. Kuna andiko moja liko katika Yakobo linasema kuna wanaoomba vibaya ili wavitumie, wanaomba vibaya ili wavitumie kwa anasa yao. Mungu anajua anakusoma kwenye akili.
Mungu hawezi kukupa utajiri utakaye kuharibu. Maana nikikupa hii utafanya hii. Sasa Mungu hawezi kukupa kwa sababu anajua itakudhuru.
Kuna vijana ambao walisemaga kwamba ukipewa unaomba utajiri, lakini ukipewa tu 100,000 haulali nyumbani.
Ni hivyo tu. Kuna andiko liko hapa katika Methali 23:4 inasema usijitaabishe ili kupata utajiri. Usijitaabishe ili kupata utajiri. Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Yaani utajiri ni kitu ambaye inajileta tu. Mungu anakupa utajiri kwa sababu anazichunguza akili zako, anajua wewe ni mtu wa namna gani. Hata mimi Dasha saa hii nahubiri Injili. Na nahubiri Injili katika kutafuta. Nikusaidie hii, nitumie hii ili niweze kufanya kazi ya Mungu. Inakuwaje Mungu kwa kama angeleta mamilioni ya pesa tu kwa njia yake ya muujiza? Inawezekana hata kazi kama hii pengine hata singeifanya. Pengine hata ningekuwa kwa kaburi sasa hivi. Unaona? Lakini Mungu anaona ya kwamba wewe Dasha, kaa na hiyo hali yako hiyo ulio naye, nitakupa ya mahitaji ambayo unayohitaji ya kufanikisha kazi unayoifanya na kazi iendelee.
Hautalala njaa, lakini utakula.
Utakula, utavaa, mkutano utafanya, utamaliza. Na kama ni pesa ya kutembea mahali uende utapata, ya kupeleka watoto wako kununulia nguo utapata. Lakini zaidi ya hapo sitakupa, kwa sababu nikikupa najua utafanya hivi. Sasa Mungu anakupimia. Kwa sababu Mungu anasema kwa ghala lake limejaa vitu na kila mtu ana haki ya kupewa. Lakini Mungu anagawa. Hata wewe ukiwa na watoto utaangalia watoto wako. Ukiwa na vitu unatakikana uwapee wakurithi. Utaangalia huyo, unasema kwamba huyu mtu nikamgawia hii nyumba yangu ya nimeijenga hii, atauza, ataenda kukunywa pombe. Utampa. Utampa kwa sababu unajua kwamba ataharibu. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu.
Okay.
Naam.
Sawa. Asilimia kubwa wanasema kwamba tetesi ambazo nilizonazo ni kwamba asilimia kubwa Freemason wanafuata wale watu maarufu maarufu. Nataka nifahamu kutoka kwake kwa sababu niliwahi kufanya interview na Dr. Sule akasema kwamba aliwahi kukutana nao akiwa South Africa, walimfuata kabisa kwamba kwa vile wewe ni mtu maarufu tunataka uwe mwanachama wetu. Kwa Dr. Sule yeye alikataa, sema siwezi kuingia kwenye hicho chama kwa sababu mimi pesa kama pesa ninayo na uwezo wa kusurvive maisha yangu hapo vizuri. Nataka nifahamu kutoka kwako, wewe ni mtu maarufu Kenya wanakufahamu, Tanzania wanakufahamu. Vipi, hujawahi kukutana na watu namna hiyo wakajitambulisha kwamba wao ni Freemason?
Nimekutana nao. Nimekutana lakini katika mtandao wa kijamii.
Kutana nao. Okay.
Walinifuata katika mtandao wa kijamii na wakanipa maelezo ya kwamba wakajitambulisha na wakaniahidi kunifanya maarufu duniani.
Zaidi ya hapo ulipo.
Na mimi sikutaka kujibu, niliblock tu hiyo mtandao, nikaublock, sikujibu. Sikusema hapana ama ndio, niliblock tu kwa sababu sikutaka mawasiliano kutoka hapo. Sasa hilo lipo, na ndio naona wakati mwingi waibaji wa hizi gospel ama wa hizi za muziki hizi, unapata ya kwamba mtu anakuwa maarufu tu ni kwa sababu wengine wameingia katika hizo Illuminati. Sasa kwa jibu langu ni kwamba walimewahi kuja, lakini mimi sikuongea nao, niliwablock tu na ikaishia hapo mpaka wa leo sijaona kitu kama hiyo.